Generalized anxiety disorder.
Okay.
Generalized.
Mhm.
Na hiyo inaitwa generalized cause kuna specific anxiety.
Mm. Okay.
Unaona specific anxiety sana sana watu waziita phobia. Labda wewe Mariam uogopa ile elevator.
Mhm.
Ukipanda wasikia ona. So hiyo inaweza kuwa ni specific fear ama phobia.
Mm.
Kuna wengine wanaogopa maji, panic. Unajua utasikia mtu akisema mimi nina panic.
Okay.
Hata maneno yakanipotea, sijui nina panic.
Eh.
Ona, kuna ile kupanic kweli na wengine watu waitumia tu. Yani inakuwa characterized na a sudden urge ya emotions out of nowhere.
Okay.
Uona si kama ile ati wewe waenda interview ukaulizwa swali ukapanic. Hapo kuna kitu imekusababishia.
Mm. Mm.
Lakini for this one unaweza kuta mtu unkaa tu then
Ukawa umepanic yani hujui.
uwe panic, yani wa feel tu hizo hisia ni kama unakuwa overwhelmed out of nowhere with no, hakuna kitu yani kimesababishia.
Mm. Mhm. Mhm.
Na unakuta for such hata kulala saa zingine ni shida, na unakuta mtu sasa unakuwa preoccupied na the thought of when the next episode itatokea.
Mhm. Mhm.
Ona, so mtu hata kama ni kazini ama wapi, you won't participate ama you won't work effectively cause haujui, jana ninakaa tu ikanikujia, kesho sijui kama itanikujia nikiwa barabarani, nikiwa wapi.
Mm. Okay. Mm. Mm. Mm.
So kuna that preoccupation with those thoughts.
Okay.
Yeah. Na just to marry na hizo, kuna hiyo social anxiety kwa crowds, mtu yogopa maneno ya kupotea, ona, so hiyo it's specific.
Mhm. Mm. Mm.
Na kuna nyingine watu waita pia selective mutism, maneno yanakupotea, washindwa cha kusema, yani ni kama wabubu.
Mm.
So ona, hizo ni specific cause ni hiyo tu area.
Mm.
Nikitoka kwa crowd mi narudi tatu wa kawaida, nitapiga kelele nyumbani.
Mm. Mm.
Lakini sasa kwa mtu mwenye ako na hii generalized anxiety, unakuta ni kama iko kila mahali, iko present in more than one setting.
Mm. Okay.